Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini KNCHR imefungua afisi za tawi katika kaunti za Garissa, huku wakazi wa ukanda huo hususan maeneo ya Wajir na Tana River wakihimizwa kuitumia. Akizungumza kwenye hafla fupi, naibu mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Raymond Nyeris alisema kuwa uzinduzi huo ni sehemu ya mkakati ya tume hiyo kugatua huduma zake ili ziwe karibu na wananchi. Daktari Nyeris aliandamana na miongoni mwa wengine ikiwemo mkurugenzi mtendaji wa tume hiyo Bernard Mogesa, kaimu kamishna wa kaunti ya Garissa Sebastian Okiring na vilevile watetezi wengi wa haki za kibinadamu katika maeneo ya mashinani.
One of the human rights violations that we have recorded or areas of concern, gender-based violence in Garissa County is one of those areas of concern. We have in the past also investigated cases of defilements happening in this county as well. Issues around Garissa County, this is a community land. Cases around land, violations on land have also been reported to the Commission.
We are devolving our services to Garissa County to enhance services to wananchi, so that wananchi from Garissa County and the neighboring counties of Tana River and even Lamu can access our office and enjoy the services that the Commission provides. As a constitutional commission, we carry out investigations, we receive complaints from wananchi, and so starting today, we will expect wananchi from these counties to access our office and enjoy the services.